Mama amepiga cross dongo, yani pasi ya shuti. Kazi ni kwako tu. Mama kapiga pasi, hata kwa ulimi unafunga. Mikopo hii hapa kwa ajili ya vijana kuanzia miaka 18 mpaka miaka 35. Vijana changamkieni fursa hapa. Hapa gharama ni NIDA, barua ya serikali za mtaa, mchanganuo wa mradi unaotaka kuufanya, na mwisho wa maombi ni ya, yani maombi yanatakiwa yapelekwe kabla ya tarehe 3 Aprili. Tarehe 3 Aprili maombi yapelekwe kabla ya tarehe hiyo. Vijana tuchangamke. Makada wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa kata wa vijana, viongozi wa mashina, viongozi wa matawi, kama tulivyozunguka nchi nzima kumnadi Daktari Samia Suluhu Hassan na Watanzania wakajitokeza kwa wingi kupiga kura ya tiki kwa Daktari Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza wake Daktari Emmanuel Nchimbi, basi vivyo hivyo makada wa Chama cha Mapinduzi tukawahamasishe Watanzania kuchukua mikopo hii. Tunaomba sana, tunaomba sana tukatoa elimu kwa vijana wakachukue mikopo hii. Hii mikopo haina vyama, ni kwa vijana wote wa Kitanzania, kwa Watanzania wote wenye kiu ya maendeleo. Mama amepiga cross dongo. Vijana wa Tanzania, kamata fursa tuni zetu. Sasa utachagua kupanga ni kuchagua. Utachagua usikilize propaganda za mitandaoni za hawa wachafuzi, wachochezi, au ushike fursa twenzetu. Mama amepiga cross dongo. Mikopo hii hapa, tuchangamkie fursa. Vijana wenzangu, nataka niwaambie vijana Gen Z wadogo zetu, gharama ni kuandika tu, kuchanganua mradi wako unaotaka ufanye ni upi. Gharama ni NIDA, gharama ni tini namba pale TRA. Kama unafuatilia haraka, mambo sasa hivi ni mepesi huko mtandaoni. Ombeni mikopo hii, fursa huwa imsubiri mtu. Zingatia, mwisho wa kupokea maombi hayo ni tarehe 3 Aprili. Vijana changamka, si lazima ujue kila kitu. Kama una mradi mzuri na una taaluma ya kuandika mchanganuo, tafuta mtu. Jamani, niandikieni, nendeni mkaombe. Tunaomba maafisa wa serikali na nyinyi mjitokeze kuwapa elimu hawa. Na kazia kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi tuliozunguka nchi nzima kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan, basi tuzunguke kuhamasisha vijana kuanzia miaka 18 mpaka miaka 35 wasipitwe na fursa hii. Kupanga ni kuchagua. Sasa tutachagua unisikilize mimi naye kwambia fursa, kwa sababu tunathaminisha amani ya taifa letu kwa uzalendo wa kuchapa kazi, kwa uwajibikaji wa maneno na vitendo. Sasa utachagua ukawasikilize vipotoshi, wachochezi, au ukamate fursa twenzetu, na fursa huwa haimsubirii mtu. Mama amepiga close dongo, wewe kazi yako imo. Asante.